Ni Ayo TV na millardayo.com. Tupo kwenye exclusive interview na Jesca Mshama. Yeye ni mfanyabiashara lakini pia mjasiriamali, mkulima pia na mpambanaji ambaye anafanya shughuli nyingi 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 nyingi, ikiwemo pia kuwa na taasisi ambayo inasaidia vijana kwenye masuala mbalimbali. Lakini hayo ni machache tu. Makubwa zaidi ni kile ambacho kimefanyika kwake. Ni moja kati ya nafasi nzuri sana amezipata kwenye maisha yake. Mwanzoni alipewa tuzo ya Malkia wa Nguvu, na tuzo ya Malkia wa Nguvu ikamwezesha kupata tuzo nyingine ambayo ameenda kuichukulia South Africa. Kwa hiyo kuna mengi mazuri ambayo atashare nasi leo. Karibu sana, nianze moja kwa moja na tuanzie kwenye upande wa tuzo. Mambo vipi bwana?
Safi.
Uko fresh eh? Tupate nafasi ya kushare kidogo, ushare nasi experience kuhusiana na tuzo ambayo umeipata South Africa. Nini ambacho kiliwezesha wewe kuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanashiriki kuwania hii tuzo?
Kwanza baada ya kuchaguliwa kuwania hii tuzo, tulikuwa na interview pamoja na panel ya majaji wa Star QT kule South Africa. Lakini kwa sababu sikuwa na uwezo wa kwenda nifanyiwe interview alafu nirudi, kwa hiyo wakaunga group kwenye simu, wakaniuliza maswali mbalimbali kwamba ni nini hasa nafanya, biashara gani na experience nilionayo, uzoefu wangu katika hiyo biashara, kitu gani nategemea kupata, maswala yangu ambayo najiinvolve katika jamii nzima na pia taasisi ambayo ninayo. Kwa hiyo baada ya mjadala huo, maswali nikaulizwa na kuyajibu, ndipo nilipoweza hata kutajwa kama mshindi baada ya hiyo interview.
Uliwezaje kutajwa kama mshiriki? Nataka nifahamu kulikuwa na sifa zipi ambazo zilikuwezesha kuingia kwenye kinyang'anyiro?
Kwanza kama katika hizi tuzo za biashara, lazima uwe na biashara unayoifanya. Cha kwanza, lazima hiyo biashara iwe inatambulika. Cha pili, lazima uelezee ni nini kimekusukuma kuifanya hiyo biashara. Kwa hiyo kwangu mimi biashara ambazo sana sana imechangia ni ile kuongeza thamani mazao ambayo ninayo, kama karanga tunatengeneza katika kampuni yetu mimi na dada zangu, tunatengeneza peanut butter.
Dada zako wangapi?
Watatu, Jacqueline, Jennifer na Juliana.
Wewe ni kama kikampuni?
Yes, kampuni inaitwa J Sisters Limited. Lakini baada ya kufanya biashara zaidi ya miaka 4 ndipo ndo tulipoweza kufungua kampuni hiyo. Kwa hiyo uzoefu wetu wa kuongeza thamani mazao kama katika mahindi sasa hivi tuna ungalishe wetu, tuna mikate, na bakery ambayo inatengeneza mikate na keki, tuna zalisha alizeti, tunatengeneza mafuta ya alizeti. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ndo vilivyochangia haswa sana.
Niambie kuhusiana na the moment ambapo ulikuwa umefika pale, unaitwa jukwani unaenda kuchukua tuzo kwa ile mara ya kwanza inako inaitwa Jesca Mshama, it's your time sasa hivi njoo jukwani uchukue tuzo.
Kwanza moyo wangu ulijaa na furaha sana nikumbuka kwamba niko pale na present nchi yangu na niko pale nikisimamia vijana wenzangu, nikionyesha mfano kwa vijana wenzangu Tanzania. Kwa hiyo hata nilivyouliza lile swali, unajisikiaje na umewezaje kuwa mjasiriamali bora wa mwaka, nilisema kwamba naamini uwezo wangu wa kunifikisha hapa na kuibeba hii tuzo ni kwa sababu na kiu yangu kusaidia watu katika jamii inayonizunguka, haswa wasichana na vijana.
Na mchakato ulikuwa ni wewe kujipigia kura ama ulikuwa unapiga kura na watu ili uweze kuingia kwanza? Kabla ya kuanza kupiga kura kushinda, namna ambavyo waliweza kupata nafasi ya kupenya hapo, ulikuwa unajipigia kura mwenyewe, waliita majina au watu walikupigia kura?
Watu walinominate cha kwanza, ndipo nilipoweza kupenya kuingia ndani, kwa sababu baada ya tuzo ya kwanza niliyopokea Malkia wa Nguvu, nilipata mileage sana, nilisukumwa sana, kwa watu wengi waliona kazi zangu. Kwa hiyo baada ya list kutoka kwamba watu wanaweza kuchangia nani awepo kwenye hizi tuzo, ndipo nilipoweza kuwa nominated na kushiriki.
Okay, sawa. Unaweza ukashare nasi experience kidogo vile ambavyo ilikuwa wakati unaingia South Africa tayari. Na ilikuwa imechukua muda gani kwanza kwa masuala ya kupiga kura?
Hizi kupiga kura ilichukua kama miezi 2 nakumbuka, ambao watu walikuwa wanajiinvolve sana kupiga kura, kwa sababu ilikuwa watu wanapiga kura nchi zozote, kama ulipo unaingia tu kwenye link, kila siku unaweza kupiga kura. Kwa hiyo kwa miezi 2 unaweza ku imagine kura ngapi zimepigwa. Kwa hiyo baada ya hapo nilienda South Africa kwenda kuichukua hii tuzo. Nilitoka hapa, nakumbuka niliondoka mimi na rafiki yangu, best friend wangu alinisaidia sana, akasema mimi nitakuwa na wewe hata kama ushinde usishinde, lakini twende wote.
Nani?
Anaitwa Juliet Abel.
Okay.
Basi baada ya hapo tukatoka Tukapitia ile new airport yetu, New International Airport Julius, nzuri. Tukaingia, tukafika Johannesburg, mji unaitwa Sandton City. Tulifurahi sana maana mji ule umeendelea kwa kweli, na ilitupa pia changamoto na sisi katika biashara wanavyofanya, jinsi wanavyo coordinate mambo yao.
Ilikuwa ni mara ya kwanza South Africa.
Ilikuwa mara ya pili. Mara ya kwanza nilienda katika kikao cha Forbes Under 30 ambacho kilifanyika tena mji huo huo Sandton, then nikarudi tena kwa ajili ya tuzo.
This time tuzo wa gharama zote walikuwa ni wao wanasimamia.
Hapana, nilikuwa nasimamia mimi ya wenyewe.
Mnapambana wenyewe.
Ndio inaonyesha sasa umaridadi wako na uwezo wako. Ya, baada ya hapo nilifurahi sana kwa sababu nilikutana na watu wengi, watu wengi sana ambao walinijulisha mambo yao ambao wanafanya, kwa sababu category business ilikuwa kubwa sana kwa na sisi tulijionea siku ya tuzo, walioshinda tuzo zingine kama Women of the Year. Tulijifunza mambo mengi, mambo ambayo wanafanya nyumbani kwao.
Na so far tuzo ya Malkia wa Nguvu umesema ndio ilikuwezesha hata kupata tuzo hii nyingine.
Ndio.
Na Malkia wa Nguvu ina nafasi gani kwenye maisha yako?
Malkia wa Nguvu kwa kweli imenipa msimamo mkubwa sana kama mjasiriamali mdogo, kwa sababu nakumbuka mchakato pia mzima wa Malkia wa Nguvu. Sikutegemea kwamba nitapata, na hata kama nitapata nitakuwa katika kitengo gani. Kwa hiyo kukawa na kitengo kipya kama Malkia ajaye, ndio hicho ambacho nimekiokoa mimi. Kwa hiyo ikanipa morali sana kufanya vitu ambavyo navifanya sasa hivi, niongeze thamani na ubora na ujuzi zaidi.
Ushiriki wako kwenye hizi tuzo, umefika kule. Hizi tuzo zilikuwa zina fedha.
Hazikuwa na fedha, lakini zilikuwa na tuzo na pamoja na cheti cha kuonyesha kwamba wewe ndiyo kweli mjasiriamali bora wa mwaka.
Najua kuna faida kubwa sana ya licha ya fedha sio kila kitu, kupata tu tuzo, kupata cheti ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Niambie namna ambavyo umefaidika na safari yako ya South Africa, umefaidika na upataji wako wa tuzo hii.
Cha kwanza nimefaidika kwamba nimeenda kuitangaza nchi yangu, kwamba vijana wa Tanzania tuna uwezo, watu wakituamini, wakitupa fursa, wakitupa uwezo wa kuonyesha vile ambavyo tunafanya, tuna uwezo mkubwa sana, kwa sababu kama ukiangalia nchi zingine zote walikuwepo, na sio vijana tu, hadi wazee waliparticipate kwenye hii category. Kwa hiyo inaonyesha kwamba umaridadi wetu na nguvu zetu kama vijana wa Tanzania. Alafu cha pili nilichopata, hata kujuana na wafanyabiashara wengine, hata kujua jinsi nchi zingine zinavyoendesha biashara zao. Ni vitu vingi sana, siwezi hata kuvisema vyote. Lakini ukipata ile exposure ya kuona maendeleo ya sehemu zingine, hiyo pia ni neema.
So, kwa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, kulikuwa na watu mlikuwa nao kule?
Yeah, kulikuwa kuna msichana mmoja anaitwa Juliet, ametokea Uganda, alikuwa pia yupo katika hii nominee ya Best Entrepreneur, yeah.
Sawa. Aturudi kidogo kwenye shughuli zako nyingine nje ya tuzo. Umesema ni mjasiriamali, unamiliki kampuni.
Yeah.
Kuna la ziada ambayo unalifanya kupitia kampuni?
Mimi kama CEO au director wa hiyo kampuni, of course kuna ya ziada ni kupiga tu kazi. Kupiga kazi nikimaanisha kwa sababu mali ambazo tunazalisha katika hiyo kampuni inahitaji msukumo sana ili watu wazijue, watu waweze kuzinunua, tuwafikie watu mbalimbali. Kuna mikakati mingi sana kwamba sasa hivi tupo katika mtazamo wa kubadilisha packaging, jinsi tunavyofunga bidhaa zetu, muonekano, sura mpya ya bidhaa. Kwa hiyo nafasi kama hiyo ni mimi director ambao mojawapo ambao ninashughulika haswa ili kuifanikisha.
Na mnavyozalisha mnauzia kwenye hilo duka lenu
Ya, tunauzia pale Sinza Mori, Big Bone Supermarket, lakini mbali na hapo pia tuna suppliers wetu Kisutu wana bidhaa zetu hizi.
na mikoani pia.
Na mikoani pia zinafika.
Sawa. Kuna taasisi ambayo inajishughulisha na masuala ya kuempower vijana, sio?
Ndio, inaitwa Nakuwa na Taifa Langu.
Inaitwaje? Ina deal na nini hasa?
Nakuwa na Taifa Langu ni taasisi ambayo kwanza imeanzishwa na vijana, kijana kama mimi mwenzenu. Nina lengo kubwa na maono yangu ni kuona vijana wa Kitanzania wanakuwa wanapata ujuzi mbalimbali ambao katika maendeleo ya kwao binafsi, kama kuwa economic independent, kwamba na uwezo kufanya mambo, wa kufanya kazi. Kwa hiyo kuwapa zile fursa ambazo zitawapa wao mwanga wa kuendelea kufanya vile vitu ambavyo wanaviona ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo tunatoa fursa mbalimbali, kama ukitazama kwenye page yetu ya Instagram Nakuwa na Taifa Langu, kuna fursa ambazo zikitoka mimi ni wa kwanza kuzipost pale ili vijana wazichukue. Hata tukiwa na project, hii taasisi inaendesha project za kijamii mbalimbali. Juzi tumetoka kuendesha na tunaendelea kuendesha project inaitwa Wezesha. Tunawasaidia walemavu Ili tunasaidia walemavu kupata ujuzi wa ujasiriamali na mwisho wa siku tunawapa vyeti ili waweze kujitegemea, kwa sababu swala la walemavu ile fikra ya kwanza watu kuwafikiria kwamba hawawezi, wakati wakipewa nafasi, wakipewa ule ujuzi wanaweza. Kwa hiyo ni project nyingi ambazo tunafanya sisi kama vijana kuonyesha tu kwamba tunajitambua na tunafanya vile vitu ambavyo vinaleta matokeo chanya katika jamii.
Miaka mingapi?
24.
Unasema unapenda siasa na umesema position yote wewe sawa tu hauchagui. Ukipewa nafasi leo kwamba bwana Jesca tunakuteua unaenda kuwa mkuu wa wilaya sehemu kwenye wilaya fulani, utakubali? Kwa sasa hivi unazungumza.
Mimi nitakubali kwa sababu gani? Ni historia ambayo watu wengi hawaifahamu, lakini mimi tangia niko mdogo ninakuwa katika nyenzo mbalimbali za uongozi. Nimekuwa monitor, nimekuwa head girl, nimekuwa waziri wa fedha chuoni. Uongozi uko damuni niseme yani. Kwa hiyo haitakuwa kitu cha kushangaza sana, maana hiyo mbegu ipo ndani yangu. Na mpaka sasa hivi nimekuwa CEO, huo ni uongozi tayari ambao upo. Kwa hiyo nitakuwa tayari tu, cha msingi tu nisimame katika ukweli. Yeah.
Kitu gani unapenda na zaidi kwenye maisha yako? Apart from kazi zako, unafanya shughuli nyingi sana, au shughuli za ujasiriamali, biashara, vitu vingine, lakini kuna wakati ukiwa umekaa una refreshment yako weekend, na kitu gani ambacho unapenda kukifanya?
Kitu gani ambacho napenda kufanya? Napenda kusoma vitabu. Napenda kusoma vitabu sana. Hata kama sitamaliza kitabu, lakini different chapters ambao mimi zitanisaidia, kurasa mbalimbali za vitabu ambazo mimi naona vitanisaidia, napenda sana. Na vitabu, natembeaga kila siku na kitabu kwenye pochi yangu by the way. Kwa hiyo nikitulia napenda kusoma.
Rais mstaafu ametoa kitabu Benjamin Mkapa.
Na nilikuwepo.
Ulikuwepo?
Nilipata fursa ya kuwepo katika uzinduzi wa rais wetu mstaafu.
Ulichukua kopi ama ulisikia uchambuzi? Kuna lolote ile unaweza ka comment kwenye kitabu chake?
Kuna vitu vingi ambavyo nimevisikia katika uchambuzi ule wa vitabu, lakini kimoja kilichonigusa baada ya hapo walisema kwamba faida yote ambayo inazalishwa katika kile kitabu inarudi kusaidia mambo ya maendeleo katika taasisi ya Uongozi Institute, ambayo ni kitu ambacho kimenishtua kwa sababu tunaona viongozi wengi wanatoa vitabu, watu wengi wanafanya kwa maslahi yao wenyewe, lakini huyu ni mheshimiwa rais, imagine Rais mstaafu ameweza kurudisha zile fadhila kwa watu kwa kiwango kikubwa bila kujali chochote kile.
Rais mstaafu.
Ni kitu ambacho kimenigusa sana, imenionyesha na imenithibitishia kwamba uongozi ni lazima uwe mtoaji. Huwezi kuwa kiongozi bora kama wewe utakuwa mnyimi, kama wewe utakuwa hujali jamii ambayo inakuzunguka. Katika uongozi, katika taasisi yangu, nataka taasisi yangu iwe taasisi ambayo inaleta maendeleo halisi na kweli katika vijana, ambao hata kijana akijiunga leo, baada ya miaka 10 anakumbuka, anasema kupitia ile taasisi nimeweza kuwa mtu fulani katika jamii. Yeah.
Namna gani mtu anaweza kukupata? Mwingine anatamani kupata mafanikio ambayo umeyafikia wewe, anatamani kupata hata mawazo, ushauri na vitu vingine. Namna gani anaweza kupata kwenye mitandao ya kijamii na sehemu kama hizo?
Mimi napatikana kwa jina la Jessica Mshama kupitia Instagram, na hata biashara zetu zinapatikana kwa jina la J Sisters Shop kupitia Instagram.
YouTube?
YouTube napatikana kwa jina hilo hilo Jessica Mshama.